Leo nimepokea tumatusi au tukejeli kutoka kwa one of content creators, namwita tu content creators, yeah? And anaitwa Tumbili. Tumbili amekuja kuni address ni kama atamwaga unga after I have exposed these forex scammers in the name of trading, and they are not trading. So I think that has really scared a lot of people. I'm good, Daniel. And I think I will even go deeper and explain to people most of these things that I assume you people know, but you don't. Okay? So mi hujua before mtu aventure into anything, anakuwaga amefanya background research about it, probably akaielewa. That is why I venture into it. But I'm surprised that most of the guys, you don't really know what you getting yourself into. So the moment nimeanza kueleza the difference between forex trading, binary options, nimeona matusi zimekuwa mingi sana. And I am grateful that matusi zikikam, watu mna learn. Why? Because there is nobody who is ready to argue with me factually, but they are ready to insult me. But before then, kuna ka video nataka kuaddress hapa. Aya, aya, watu wa Prophet Owuor sijui nani aliwaroga. Hawa ni kama walikufa na wazimu. But nitafanya full address yake. Kuna hii ng'ondu hapa. Nataka nieleze hii kitu kidogo tu asi alafu tuingie forex.
I saw you mocking the man of God.
Kuna hii ng'ombe hapa.
Watchdog. I saw you mocking the man of God. What happened after that? What happened after that, Mr. Truth Watchdog? You tested a little bit of wrath. You cannot call that one natural. Did you change your ways? Seek God.
Okay, kuna hii ng'ombe hapa TikTok inajiita the ruler underscore 40. Sasa the ruler underscore 40 feels that he can lecture me because my mother died. Huh? And when my mother died, the people of Prophet Owuor are now claiming it is the mightiest doing that. The so-called mightiest fake prophet. Huyo mtu ni mwizi. Prophet Owuor is not a prophet of God. I'm telling you the truth. This one, hata ni heri wanitumia watu waniue. But Prophet Owuor is a conman and a scammer. He can never be a man of God. That is a manipulator. A man, actually he's a, what do you call this? These are people who mock God. Prophet Owuor is nothing but a scammer and a con man. Sasa, mimi, let me tell you guys, let me just bring you to speed. If you don't know me, please make sure you're following me. Mimi mamangu aliniacha nikiwa 3 years, okay? My biological mother aliniacha nikiwa 3 years, life imenichapa left, right and center. Babangu amekuja kuoa nikiwa 12 years. And this 12 years tumekutana na madhe nikiwa almost, okay, my step mom nikiwa almost 14 hapo 15. So mimi nimelelewa na dunia, sijalelewa na mamangu, sijalelewa na, okay, kwa utoto wangu sijalelewa na babangu. Babangu tumekutana nikiwa hapo 15 akiwa na the new lady. Unaelewa? So mimi sikumjua my biological mother, hata sura nilikuja kumjua wakati amefariki naenda kumuona. And honestly speaking, yes, she's dead, she's my mother, but mimi naweza kuambia ukweli. Mimi sikukuwa na connection ya madhe. Juu sikumjua. The only person I have like the parental way connection, it is my brother Philip. Not even my 3 years, alinilea mpaka nikafika 6 years. So me, I knew my brother was my father and was my mother. And we have grown the two of us like that. Hii story ingine ya watu wengine, I have come to learn about them in my old age. Unaelewa? Even my mother, you can imagine, I came to know my mother when I was last year, I was 36. So 33 years apart, ndio nakam kukutana na madhangu.
After mimi kumtafuta and then my sister, kumbe tulikuwa sister mdogo, mother alienda na mimba. That is what she told me before she died, eh? Ndiye ananitafuta TikTok ananiambia, "You know you are my brother," and stuff like that. Then I linked up with them about 5 month, 6 month up. Unfortunately, madhe akadedi hii mwaka. And talking of that, pia tumepoteza rafiki yangu anaitwa Maribel. Ah, hii mwaka ni mwaka maswara. I've lost my very good friend. She's called Maribel. We were chatting. She had promised to come and visit the studio. I don't know what happened. Watu wanasema kwamba amejinyonga, amejiua. I feel so bad about that young lady, but it is what it is. We continue with life. Sasa watu wa Prophet Owuor, kama uko hapa, kumanina zenyu. Enda uambie pastor wako ama huyo prophet wako nimesema yeye ni conman. Enda umwambie nimesema he's a brainwasher. Mwambie anishtaki. I have proof beyond doubt. This guy ana benefit from your stupid to sadakas, ana benefit from lying to you, and that guy is not close to God. He's a manipulator. And whatever he's preaching is not the second coming of Christ. He's preaching the second coming of himself. He's a fool and a con man and a what? And a comedian. Prophet Owuor is not a prophet. That is a comedian. Akuwa na act kwa stage. Mtu anawadanganya live ati yo kwa Lions Den. Alikuwa kwa Lions Den, alikuwa amekaa hapo. Wewe umekalisha tumataka hapo unasikiza. Mbona Bible haiku cover pali yenye Prophet Owuor alikuwa na Daniel kwa Lions Den? Mbona Bible ilim left out? Anakuja father anadanganya mang'ombe ati we were there sitting and then when I and God we were building the galaxy. You can imagine the size of the hand one can be. The size of the hand. We were molding the... We umbwa mpumbavu bana. Hakuna, hakuna. Ukienda kwenye Bible, Bible inasema you shall have no other gods. The Bible says that. The last prophet in the Bible that is known was John the Baptist. Iliishia hapo. Mtu anakuambia vizuri ati you shall not see the kingdom of God unless you come through me. When did you become Jesus? When did you become Jesus? Pah! But people have been brainwashed. Wamewekewa uoga mpaka wako pale. The prophet of the Lord has spoken. The prophet of the Lord. Which prophet of the Lord? That is a con man. Unauliza Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel is another con. Do I prove this? Tell me yes. Pastor Ezekiel is another con, just like the fellow Luo. There are two Luos stealing, thieves, conmen, promising heaven. Do I prove? Hii kofia na represent Kenya, bro. Usicheze na hii kofia. Mimi ni Mkenya halisi. Ndio maana sipendi ujinga. Sema prove that Pastor Ezekiel is a con man and a thief. Sema hivyo. Wacha nianze na sad story hapa TikTokers wanajua. Kuna msichana hapa TikTok anaitwa Rachel Otuoma. Otuoma ndio bwanake. Bwanake alikuwa anaitwa Ezekiel Otuoma. Rachel Otuoma, wakati Ezekiel ameona kwamba michango imeanza kutrend, alimwambia Rachel Otuoma, fanya nini? Leta bwanako kanisani tumwombee. Rachel Otuoma alifunga virago, akaenda kuombewa. Akidhania ni free, aliitishwa pesa. Rachel Otuoma akashindwa kutoa pesa ya kila saa ili bwanake aombewe. Bwanake aliombewa, wakafanya kipindi pale. Sio maneno yangu, Rachel Otuoma aliyasema. Bwana yake already alikuwa anajaribu kuongea kwa sababu alikuwa amepoteza speech, kwa sababu mwili ilikuwa inakuwa paralyzed. Huyo prophet sijui Pastor Ezekiel akaanza kudanganya ameombea Otuoma aanze kuongea, ilhali it is the same thing. Okay? Hizi ma vibrations zinanisinya. Stop sending me messages, Magasia. Okay? Ilhali Rachel Thomas says my husband says these things. There is no miracle here. Kingine kinasema kinanyongesha. Wewe hiyo kumako peleka na huko. Unanyongesha nini hapa blood fuck ni? Guys, by the way, follow this account. If you have not followed me, follow this account. This is where I get entertainment. Kuna account ya 10,000, please guys. If you're following that account, you are following a wrong account. Yes, there is an account with 10,000 people. That is not my account. That is a scammer's account. So just be warned, please. That is not me. Ukiibiwa usianze kulialia hapa. Nimekwambia that is not me. Sawa, kuna account inajiita Real Exposinga KE. That is not me, please guys. I'm just begging you, please, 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 please. Don't sign to that account. That is not me. This is my only account. If you have not followed this account, just know you are on the wrong account, okay? I hope nimewachanua, nime bring up to speed. I just want to show you that account and it is not my account. Sawa. Kidogo tu, kidogo tu. Wacha ni search. Ameni block kwa my account, so siwezi muona. After tulimpata akijaribu kustream video zangu, ndio huyu. TikTokers, please. This is YouTubers kiasi tu. This is for TikTokers. TikTokers, yeah? This account is not mine. Whoever is following this account, this is a wrong account. Unaona inajiita Real Exposinga KE. That is not me, please. Sijui kama mnanielewa. Hii gasia inachukua video zangu inazieka tu. Inachukua video zangu inazieka. Unaona kama hii imechukua ya Gaucho hii, imeweka pale. This is just videos zenye anaokota huko akiambia watu wa follow this account. Huyu mtu ni mwizi tafadhali. Sawa sawa? Yes, this is not my account. Siwezi kuwa na account mbili alafu nashinda nikiwaambia ati this is not my account. This is my account. My only account is this one. Unaona hii? Account yangu sasa tuko 3400. This one. Eh? Mbona inaonyesha maruerue? This is my only account. Sawa. Please stop following this account, mtaibiwa. Unaona hapa anasema nini? Been scammed, inbox your story. I don't ask for people's stories. Namba yangu nimeweka kwa bio, yeye hana namba hapo. Mimi namba yangu unaipata hapa direct kwa WhatsApp and then we talk. Sawa, you send me the story that you have, whatever you want to talk about, but I will never DM you. Huyu ni mwizi. Nimewambia mara kadhaa na msikii. This is a thief. This account hata ningechukua watu 500 mwende mripoti kitu iende, ningefurahia sana. But niko na kitu ya kuambia. Okay? Kingine kananiuliza mambo na Telegram. Focus. Chana Telegram kwanza. Yes, nataka mripoti hiyo account mpaka idisappear. This is not my account. Guys, I want 500 people to stop tapping. The moment tunafika thao, tunaenda kuripoti your account. Tukifika watu thao to report your account, at una report to fraud. You just report fraud. Usiweke kitu ingine. Unaenda pale una press report, unaandika fraud, fraud, fraud. Wakipata 1,000 plus report za fraud, hii account itakuwa pulled down. This is not me. Anaitisha wasee do and it is not me, please. Namba yangu ni 0704454609. Jina yangu ni Anthony McLeod. And if you want to talk to me with your case, I don't ask for money up front. Okay? I don't ask for money later do. Sahi kuna huyo mama mwenye ametolewa ma kidneys. The lady ananiambia aliitishwa 3000. I don't charge any money for such cases. Sawa? Please mtaibiwa. That is not my account. Hiyo Real Exposinga KE, no. Account real, tena nitawaremind ya mwisho TikTokers and YouTubers. Unaona kuna kitu inaitwa username. Sawa sawa? Na at, ile at Anthony. Always ukitaka kujua kama account ya mtu ni ukweli, always know that it will come as at, at. Sawa? So my account is Real Exposinga as my username, at Real Exposinga as my at name. So sawa. So if you want to find me on TikTok, don't go looking for Truth Watchdog. Go looking for at Real Exposinga. The first account utapata iko na 3000. Watu wananifollow kweli? Iko na 3480. Sasa tuko 3490. Kama hujanifollow, make sure you're following me. Nataka tufike 10,000. The moment tutapita hii namba, tutaisurpass sasa, tutaifunika. Hakuna kitu atakuwa na do. Sawa? But the more anaendelea kugrow, na mimi niko na hizi chini. Mkitafuta account mtakuwa mnapata hii yake. So I do not go by the name Truth Watchdog. No, that is not me. Again, like nawaonyesha hapa watu wa TikTok, sijui mbona mwelewangi, nawapiga makofi hapa. Unaona hii art? There is the art there. Yes, kama unaitwa Real Exposinga, art yako inafaa kuwa Real Exposinga. The same applies. Unaona anajiita Real Exposinga KE, lakini art ni Truth Watchdog underscore official. That means this is not me. Tumeelewana? Now we can go back. I hope mme understand hapo. YouTubers, you're okay. At least hawezi forge hiyo. By the time anajaribu ku create your account, hiyo YouTube tunaweza, hata mimi mwenyewe naweza bring down. I don't need people, but on TikTok it's a little bit technical, that's why you need people. So huyu mtu wa Owuor na hizo makanzu zao za matakataka, To think that it is their prophet who killed my mother.
Said the man of God.
Hii gasia.
What happened after that?
Huyu jamaa amejaa manyoa kwa matako, kwa akili.
What happened after that?
Ati sasa Prophet Owuor aliperform miracles. But twende kwa Pastor Ezekiel nimalize. Sawa? Tumalizie Pastor Ezekiel. How to report? It's very easy. Ngoja nitakuonyesha. Wacha nimalizie Pastor Ezekiel, msiseme niliruka. Pastor Ezekiel ni mkora aje? After hapo alijifanya kwamba ameombea Otuoma, ameanza kuongea. Otuoma shida yake haikuwa aongee, ilikuwa atembee. Anyway, huyu pastor akakuja hapa Kasarani. Mkutano mkubwa sana wa crusade. Alihost watu I think more than 7,000. Akakuwa anafanya pokea! Helelelele, na kabibilia kake hapa hivi. Haya haya, na makanzu za white. Ati watu wanaanguka, wanashikwa na maroho, wanashikwa na maroho. Let me tell you. The teachings of the Bible are very clear. You cannot cast out demons if you are possessed by the same demons. Truth or lies? Watu wa Mungu mnirekebishe. Hauwezi kumtoa mtu mashetani kama we mwenyewe uko na mashetani. Uongo ama ukweli? Watu wa Mungu mnirekebishe tafadhali. Okay? Mnirekebishe. Lead Magnet anasema you made your deal to be a professional hapa. Yes, endelea kunyoa matako. Okay? We kazi yako itakuwa kulamba matako, ongea. You cannot cast out demons if you have demons or if you are possessed. In fact, it is you who needs more healing kutoka kwa Mungu au mtu ambaye amechaguliwa na Mungu ili kufanya nini? Ili kukuokoa wewe. Nataka niwakumbushe. Kuna mtu alikuja hii Kenya anaitwa Benny Hinn. Ukweli uongo? Kuna pastor alikuja, wewe wachana na mambo ya kunyonga DM, unanyongeshwa unanyonga nini pumbavu wewe? Toto mjinga tu kama mamake. Ndio kunyonga DM. Una DMiwa nini? Peleka huko ujinga zako. Ukweli uongo? Watu wa Mungu nataka tuende pamoja. Ndio turekebishane hapa. Kama mimi nadanganya, muniambie sawa? Sawa sawa. Watu wa Mungu, kuna pasta mzungu anaitwa Benny Hinn alikuja hapa. Ukweli uongo? Turekebishane, tuambiane ukweli mwanangu. Unajua ukweli mchungu. Ukweli mchungu, lakini lazima ibakie ukweli. Thank you. Mumeconfirm kuna mtu alikuja hapa alikuwa anaitwa Benny Hinn. Pastor Ezekiel was one of the people mwenye alikuwa alitoa 10 million ili apatiwe special prayer. Do I have that video? Ukweli uongo? Ehe, leo nitawalima. Na alisema ndio ili uombewe hapa, ili uombewe ni wale watu wametoa sadaka ya 10 million and more than. Ruto alikuwa pale, Ezekiel alikuwa pale, miracle zikaanza kufanywa. Mimi naongeanga na evidence. Mnakumbuka hii? Haya, ndio huyo pastor yenu alikuwa amelengwa, akakumbushwa, wewe huyu ametoa 10 million. Wacha uone. Ndio huyo anaonyeshwa, huyu ametoa 10 million. Mtu wenyu ako possessed. Last time I checked, you cannot cast out demons if you are possessed by the same demons. Oh, receive. Akaanguka huko. Ngozi ya green ikaonekana. Ngozi ya green. Pastor Ezekiel umevaa ngozi ya green. Unakuja kuuza hapa Napier grass. Unauza. You get? So I want you to answer me. Watu wa Mungu, nataka munirekebishe mimi. When did we start casting out demons when we are already possessed ourselves? When? Eh? Hawa ni waongo.
Hawa ni watu ambao Mungu anawaambia. Okay? Hawa ni watu ambao Mungu anawaambia. Hawa ni watu Mungu anawaambia kwamba you shall know them by their what? By their fruits. Lakini you are so much blinded. Rachel Otuoma right now, she has over 1.4 million followers on TikTok. She's not a woman you will say her story has been forgotten. The husband aliombewa na mtu akakufa. Eh? Miracles happening. We unatoa tu mashetani na we unaenda kutolewa mashetani. Kwa hivyo kuna mashetani zimeokoka za mapastors. Hizo zinasikizanga tu mapasta wenzao. Alafu kuna wewe maskini, uko na mashetani, uko na umaskini na uko na ujinga. Hiyo pia iko na klasi yake ya ushetani. Hey guys, relax, calm down. These are scammers, these are conmen. Tunaelewana? Watu wa Mungu tunasikizana? Okay? So hiyo mambo ya nyinyi kudanganywa, mambo ya nyinyi kupewa porojo hapa ati sijui nini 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 hapa. We sikiza hapa. I am telling you the truth. Mimi kama kuna mtu naheshimu sana sana ni mtu ambaye anajiita mtu wa Mungu. Lakini nikikutana na matendo yako ni mbaya, nitakuambia maukweli, unichukie ukitaka. Okay? Wana wananiripotia live maumbwa, narudi. I'm coming back guys. They are reporting my life. Acha nirudi hapa. Hii, watu wa Pastor Ezekiel wamekasirika. Watu wa Pastor Ezekiel wamekasirika. Nakwambia mambo ni moto huko. YouTubers, kuna jamaa hapa kwa YouTube anajiita Apostle Joshua. Ule mtu alikuwa polisi. Katika matendo yake ya polisi alifukuzwa katika kikosi sababu ya tabia mbaya. Naongelea mtu mgani? Nyinyi mnataka nawaambia, nikiamua niseme ukweli hapa, hao watu watanichukia hao. Sawa? Hiyo kunitishia na kifo hiyo siogopi. Msiniulie ati oh mama yangu, ati oh mtoto wangu, huyo sio mimi. Niueni mimi. Washenzi. Let me show you. Kuna hii ghasia inajiita Apostle. Sio Apostle. Huyo mtu ako na tabia mbaya sana. Anajiita Apostle Joshua TV. Huyu tulimshika jana. Wacha kwanza nikuonyeshe kitu. Mkenya. This is a man alleging he's a man of God. Nataka usome hii kitu uniambie kama kuna umungu wowote hapa. Okay? This is a man alleging he is a man of God. Kwanza Ezekiel tuko sawa? Ezekiel tuko sawa, tuko na proof he's a liar. TikTokers. Are we proving but of you we saying the truth? Yeah, they had reported my account, nikawambia I'm coming back. Sikuwa nacheza. Okay? Now, nataka nionyeshe kitu hapa. Huyu ni mtu mwingine anajiita mtu wa Mungu. Tusichana twa Gulf tunafungua vibwenye huko, tukimwombea wengine hata wanaanguka na kuambia wanaanguka hindulume, wamanya hindulume nishina. Wana faint hapo kwa machachi zake za matakataka. And then this man comes and writes this. Kujeni hapa YouTube na TikTokers, nyinyi wote lazima niwaonyeshe. I must show all of you. YouTubers kaa hapo ready. This is the man, the so-called man of God, okay? TikTokers. Unajua nyinyi at least mnakuanga wajanja. TikTokers, nataka msome hapo YouTubers. Huyu ni pastor ameandika hapa chini, heri kuwa rafiki ya wezi na wakola kuliko kuwa rafiki ya wachawi na wenye wivu. TikTokers again. Heri kuwa rafiki ya wezi na wakola kuliko kuwa rafiki ya wachawi na wenye wivu. Huyu mtu anajiita Apostle Joshua, mtu wa Mungu. Sawa sawa? Anajiita Apostle nani? Apostle Joshua, mtu wa Mungu. Yaani wameona tumefika watu 700 watching, wakajua market inaharibika, wakakam kuturipotia TikTok account. Mazejo, our movement. Make sure una follow. Mtu anasema ni mtu wa Mungu, anajiita Apostle Joshua. Let me tell you about this con man called Apostle Joshua. This guy, kuna wale watu wa loyalty test. Mnani anajua Big Man Steve-O? Unajua ule Big Man Steve-O? Hizo vitu zenye anafanyaga zinaitwa loyalty test. Inakuwaga mimi naweza chukua kama mwanamke hapa. If you know you are beautiful, raise your hand so that I can big up yourself. Kama wewe ni beautiful. Okay?
Tena umeniripotia. Ay, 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 ay. Ay. Waende na huko. Sitoki. Sitoki this time. Okay? JCM Kiengei ule tu ni mlevi malaya pumbavu. Sikiza hapa. We focus, tap the screen guys, show me some love. Tumeni uto to love emojis haraka haraka. Tumeni hizo mahati emojis hizo. Hakuna kuripoti. Wewe kama unaamini wewe ni pastor ukweli, enda unishtaki police station nishikwe for defamation. Alafu mimi ukuja na receipt. Hata wewe Tumbili, Tumbili nimekuambia niko na marisiti zako, bibi yako akiniomba nikuanike. Tumbili, niko na maaudio zenyu mkidiscuss venye Oga Obinna amekuwa akitumia wanawake ukweli. Wewe Tumbili, don't dare me. Hey! Unajua mimi ni mtu wa receipt. Mimi huweka receipts. Me, I keep my receipts. Guys, let me get this restriction out of this place. I come back. Sawa, narudi. Wajinga sana nyinyi. We, mambo imekuwa moto sana huku. TikTok. I wish TikTok was like YouTube. Hakuna kuripotia mtu. Unfortunately, TikTok, wase wana keep wakiripoti. I am back. I am back on TikTok again. So listen guys, I want to tell you something. Unaona, mtumishi wa Mungu ni mtu neutral. Hawezi kuambia wewe ni mwenye dhambi ama wewe wa hii dhambi hii uko sawa kuliko wa hii dhambi hii. Wenye dhambi ni wenye dhambi. Yesu alisema amekujia wenye dhambi. Si ni ukweli? Yesu alisema nini? Amekujia wenye dhambi. Hakusema kama we ni mkora na ni mwizi, we uko sawa kuliko mtu ako na wivu. Yesu alikujia wenye dhambi. Wakati mtu anaanza kuchagua ati oh, nitaabudu huyu, afadhali ni huyu huyu mtu, wacheni niwaambie. Unaona, Pastor Steve Mbugua, Tumbili amenijaribu mahali. Tumbili amenijaribu mahali na staki. Nimesema nitanyamaza na ngoja tena akuja niambie ujinga. I will release all the videos, zile vitu alifanyia bibi behind the tent, ndiye akuje kujifanya ati alikuwa anavamiwa na pigwa. All those videos, all those audios, I held unto them and told him, correct on this, work on it. Lakini dare me, mimi nilikwambia ukiingiza kidole kwa mkundu ya simba, ukijaribu kuingiza kidole kwa mkundu ya simba, hata zile stories za Oga na wanawake na wasichana wadogo na some stories, yeye huyo Tumbili na wengine sitaki kuwasema, msinijaribu. Ama nitaambia Oga, ha? Nitaambia Oga, leta 2 million, sawa, leta 2 million nikupatie evidence za hizi video za wenye walikuchukua na wenye walichukua hizi audio zako, leta pesa, alafu tuone kama mtaendelea kuwa mabeshte. Muni wache kabisa. Ukiona mimi nafanya vitu zangu na unajua na kujua, bro, pitia huko nyuma ya ndizi, unaona huko, pitia huko nyuma ya ndizi, toka mbio, wachana na mimi kabisa, sawa? Wachana na mimi kabisa kabisa kabisa, na unikome next time. Let me tell you, okay, this is factual. Unaona Tumbili, this is how Tumbili survives. Tumbili akiona kuna kascammer ama ka forex trader, forex trader in quotes, they are not forex traders by the way. Amegondia watu sana na jina iko mjini, anaenda anamfanyia interview kumwoshea jina, analipwa, you get paid for that. Unaona? Ni aje bro manze jo, kuna venye tu huyu Truth Watchdog ameniingilia jo, nasikia hapo exposing amesema hivi hivi. Ah, we nini kama tufanye nini? Uko hapo na 20K. So the moment I expose that, anaonaga ni kama nachoma unga. We fanya content yako, mimi nafanya hii yangu. Unaona hii yangu ya kuexpose wajinga ndio hiyo. Usifanye kuwa personal, naweza kuwa personal, naweza kuwa very petty. What do you think I can do with 3 hours evidence? Nitakuwa nawekea 8 minutes. Wakenya wanasema weka part 2. Naweka 8 minutes. What do you think I can do with 3 hours? Tuheshimiane sana. Na za boss wako, your former boss wako Oga Obinna. Tuheshimiane sana. Mimi kila mtu afanye kitu yake. Have I come to ask for interview? To at yo, I lost my TikTok account guys. Naomba mni support. Mimi umeniona kwa Kolo nikiambia watu follow me, this is my account. Umeniona kwa nini? Kwa Nyakwar.
Umeniona kwa Lady Jacqueline Z? Nimeambia tu watu account yangu imepotea, guys follow this account, and people have started following. So please tupatiane hiyo space. Otherwise nakwambia kutakuwa kubaya sana. Hii mwaka itakuwa mbaya sana kwenyu. I can bring all those small small empires down with your own actions, not my actions. Tuheshimiane. Haya. I hope wenye masikio wamesikia. Enda ucomment ujinga tena. And this is not a warning, this is not a threat, this is me telling you. Stick to your lane. We endelea kuadvertise scammers, endelea kuita conmen wakuje kwa channel zenyu. Huh? Sasa sawa, mkae huko. Mimi sina noma na hakuna ile siku ndasema ati oh, wewe una advertise mwizi. Mimi nitakuacha wewe ufanye vipindi zako. Not forgetting that ulikuja ku advertise hapa mganga Mluya kule Rongai, ulilipwa 18,000. Wewe mganga muongo na nikamuexpose. Sijui alikuwa anaitwa nani. We ule mganga niliexpose ule mjinga wa nyuki anaitwa Mzee Nyuki ama mzee wa nyuki? Sijui babu wa nyuki huyo mpumbavu. Nilimuexpose na manyungu zake, pumbavu yeye. Alafu bado we mtu afanye mambo yake, we fanya mambo yako, mimi nafanya yangu. Ama ni aje wa Kenya? Ah. Tuheshimiane. Now, let us continue. So, Pastor Ezekiel is a con man. He's not a man of God. There is no way you last month you were casting out demons, and then this month people are casting demons out of you. Does not make sense. Huyo mtu shule yake sio free. Hakuna shule anasaidia. Amefungua ma petrol stations, amefungua mahoteli, amefungua ma Airbnb na pesa za sadaka. Ati hiyo ni project ya kanisa. Nani ana benefit? Muniambie members wenye wana benefit kwa hiyo kanisa. Ati yo sisi tu hatufanyi kazi huko. By the way we go there. Enda uangalie watu wa Prophet Owuor na Ezekiel wameparara. Kwanza watu wa Prophet Owuor huwa wananuka. Wait, this is a national TV. Where is the camera at home? Hapa. Watu wa Prophet Owuor huwa wananuka. It is science, it's faction, it's facts. Wewe nikuulize, mtu amevaa manguo za makateni. Do you know how heavy curtains are? Amefunga curtain mpaka hapa na ni mwanamke. Mkono amefunga mpaka hapa. Hikyo kinini kichandarua kimeanguka mpaka chini. Huyu ni mwanamke ako na mashimo kadhaa kwa mwili. Zimefunikiwa zote, zimekanjiriwa huko ndani. Akinyamba unyambo haiwezi toka juu makanzu zimefika zimefunika mpaka vumbi. Wewe unafikiri mtu hawezi nuka? It is logic, my friend. Alafu mimi nataka mniambie. Nataka tuingie kwa Bible uniambie dressing code ya Mungu. Ati kuna dressing code ya Mungu inafurahisha Mungu. The last time I remember, binadamu tulikosea. Nyinyi mnasomanga Bible kweli nyinyi? Binadamu tulikosea. Adam na Eve walikuwa wanatembea na vikende na vititi na vikuma nje. Hawakuwa wanavaa nguo zote. Wakati walitenda dhambi, walienda kujificha na matawi. Kwa hiyo hata sisi kuvaa hivi nguo ni ashirio, ni kumbusho kwamba sisi ni wenye dhambi. Tulificha uchi wetu, tulificha aibu yetu baada ya kurealize tumefanya mambo na yale Mungu hakutaka. Kwa hivyo mtu kukwambia Mungu ako na dress code, malaika ni wa white wanavaanga kanzu, huyo ni ng'ombe, ni pumbavu. Tunaelewana kweli? Ama basi story tuachane basi na story of Eden. Haikukuwa, it doesn't make sense. If indeed God has some specific attire to please him before you go before God, kuna specific attire. Muniambie, nataka muniambie mlitoka kwa kitabu gani? Mapumbavu. I remember even the last time when Moses was in Egypt, aliambiwa toa nini? Toa hizo viatu. You are standing on holy soil. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakutuumba na nguo. Mungu hakutuumba na designer cloth. Wewe uko hapo na madesigner cloth wako wanashonea watu matent. Wanashonea watu matent huko, alafu natuambia ati this is the dress code of the Lord. Which Lord? Shenzi sana. Ish. Ati sasa Prophet Owuor aliua mamangu. Ati you touched on the anointed one. Which anointed? He's not anointed, he's a con man. And I'm not afraid to say this, by the way. Mimi hata nikashikwa waniekee kisu hapa, I am still going to say Prophet Owuor Pastor Ezekiel, you two are con men. That is what you are. Ah, nimesahau mwingine. Anaitwaje? Kanyari, Ng'ang'a, Mwiru, Margaret Wanjiru, nyinyi wote ni con men. Kwendeni huko. Mackenzie hata si pastor, ule ni actor. Umeelewa? Eish. Ati mnanitishia hapa ati mama yako alikufa. Mimi, sorry to say by the way guys, huh? My mother, I never knew her. There was no connection between me and my mom. The only connection I'm having with my mother is a few months. Sasa ati uwe huyo ndio mimi uniumize? Si ungeniua mimi? Niue tu mimi, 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 mimi. Mama yangu na makosa yangu inaingiana aje? Mama yangu hata hatuna connection. Inaingiana aje ati umeona kitu imefanyika. Umeona kitu imefanyika. You cannot mock the he is not anointed one. He can never be. And furthermore, guys, to tell you the truth, my mother was a sick woman walking. Mamangu alikuwa msick in this sense. Madhe alipata accident mbaya sana. Na unajua ushago, hawa watu hufanya kazi ngumu. Ukipata accident, kuna vitu zenye unakatazwa, huwezi beba 20 liter maji, huwezi fanya nini. Madhe ni nani? Madhe si anataka kukula. Lazima akafanye zile makazi ngumu. Alafu I have a step brother called Riziki. Step brother called Riziki ndio a inherit kitu yote yenye babake aliwacha. Unajua madhe sasa, unajua alizaa huyo Riziki, akatoka huko akakuja kuolewa na babangu. Baba Riziki alikuwa amekufa. Sasa wakati madhe, unajua madhe alikuwa amepewa vitu zake pale. Madhe akarudi wapi? Madhe kurudi hiyo area tu, huyo kijana akaona kwamba madhe amekuja kuchukua mali yake. Alienda akaattack madhe, akampiga, akamvunja mpaka mbavu. That thing had happened years, a few years ago. I did not know. So my mom was dying from inside. Alafu unakuja kudanganya hapa ati oh, sijui the connection between your mother and you, now you have seen the great power of your mighty. Huyo prophet wenyu ni umbwa sana, na nyinyi wote watu makatakataka na hizo makateni zenyu, mashetani. How can you call yourself a man of God and you thrive in death? You thrive in evil things. You thrive in bad things when they happen. You are an omen. Nyinyi ni mashetani wote na hizo makanzu zenyu za matakataka. How I believe the people of God, when they talk, they are supposed to be talking of healing. They're supposed to be talking of saving. They're supposed to be tolerating. They're supposed to be welcoming. They're supposed to be listening. In fact, they should allow for challenge. Hata Yesu alikuwa challenged na Pharisees. Hakuna mwenye aliwaambia nyinyi ni watu wabaya, kwendeni, mbona mnasema mimi sio mtoto wa Mungu? Mafarisizi waliambia Yesu, wewe kuna venye unatupima wewe. Kwa hiyo Bible yenu. Yesu akaambia aje? Mimi sijasema mimi ni mtoto wa Mungu, lakini hayo maneno yametoka kwenyu. Kwa hiyo kama mnaamini mimi ni mtoto wa Mungu, na iwe hivyo. He said that. You read Bibles na mnajifanya hapa mnabeba mabible kila siku kwa hizo makwapa zenyu zinanukaga matako, alafu unakuja kutuambia hapa sijui na lecture mtu akikufa, oh, you see what happened in Haiti. You see what happened in Haiti? I will punish Haiti to the earth. If you mess with the mighty man of God, I am telling you, I will bring you to the ground. What ground are you bringing people? What miracle have you done? This guy goes there to Nakuru, lies to idiots. Eh? So unajua pale kuna Lake Nakuru. Lake Nakuru inamaanisha nini? Hot air rises. Ina rise inaenda na form cloud. Hiyo moisture. And I have seen the cloud. The cloud of the Lord. I have seen the cloud. Hey! The cloud, the cloud. Which cloud? Bro, rudi daro bana. Acha kudanganya watu wewe. Rudi class, toka hapa. I've seen the cloud. Aya, si ukuja nayo cloud Nairobi. I've seen the cloud. Mnadanganywa juu, mnadanganywa. Nimesikia kujikuna juu. Mnadanganywa. Hii ndio ubaya kunyoa mafudhi. Unasikia? Mnadanganywa. Guys, let me tell you, I'm never against anyone. I am always against lies. Mimi sichukii huyo prophet wenyu wa mandevu. Simchukii. Kitu nachukia ni uongo yake. Mtu anasemaje alikuwa kwa Lion's Den? Ati Daniel was sitting there and I was standing here. Daniel was sitting and looking the other side and I was behind. And the lions were there. The lions were there. Okay? The lions were there.
So as Daniel was sitting, and then the angel was on the other side, and the angel told me to come this way. And when I looked at Daniel, he had gray hair in this side, gray hair. Kaka, we ulikuwa kwa lion's den. As if that is not enough, the guy goes ahead and says he and God, they were making a galaxy. Yeye kwanza ndio alikuwa anapanga planets kwa galaxy. Na umekaa hiyo church na hizo makanzu zako, wewe ni mtu mpumbavu sana wewe. Leave that alone. He goes further to say that God refers to him as the Lord, as my Lord. Leo silali. Hiyo wimbo imefanya nikaamuka. Guys, this is madness. It is total madness. Total madness. He even goes further. He lies to people. God is writing to me. He is writing. He is sending a message. He is. We Mungu yani. Enyewe Uhuru. Ndio maana hata hakukaribia Benny Hinn. Wakora wawili wezi patana. The Lord is writing. He is writing. He is a miracle. Sasa, let me tell you. Do you know why I hate most pastors? Pastors are intermediaries. The Bible says, when Jesus died on the cross, there was a curtain that was torn. And that torn, it meant that actually from today on, ni wewe na Mungu wako. Umefanya dhambi, go to your knees, ask for forgiveness from God. You will only be guided by what? Hebu nione wale watu wanasomanga Bible na wanafuata. Guys, if you have not followed me, please follow this account. Any other account you're following is a wrong account. Look at my name. If you have not followed me, it means you are on the wrong account. Go and follow that other account. Okay? You understand? So please wake up. Men of God, wake up. Wake up. God left Jesus in Christianity. Jesus left a helper. He did not leave a pastor. He did not leave a... Unajua mimi naweza weka hii. Unajua naweza wahubiria nyinyi. Niwahubirie, semeni ngwe. Andikeni hapo ngwe niwahubirie. Na nilete mpaka sauti ya pastor. Niwahubirie hapa dakika mbili. Semeni ngwe muone. Hawa watu ni wakora sana. Nyinyi. Hawa watu ni wakora sana. Semeni ngwe, wacha nivae saa yangu kwanza. Unajua nikivaa saa hii. Hey. Nikivaa saa. Haya, twende kazi. Watu wa Mungu, nataka niwaambie kitu moja. Mungu na ambapo wakati mtoto wake anatiwa msalabani, wakati na mtoto wake anateswa, wakati mtoto wake anageuzwa kuwa chombo cha kicheko, wakati binadamu wanamgeuza Mwenyezi Mungu kwenye msalaba na kumtesa, kuna kitu kimoja Yesu aliahidi binadamu. Alikuja na akamwambia kwamba nimerudi kutoka maafa na nimerudi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naporudi mbinguni, naporudi kutayarisha nyumba ya Mwenyezi Mungu ili waliokoka waweze kuingia, kuna Roho Mtakatifu na waachia. Sitawaachia pastors, sitawaachia maprofeti, sitawaachia maapostles, sitawaachia mama zenu, nitawaachia Roho wa Mungu, nitawaachia Roho wa Mungu. Na Mungu akasema kwamba mimi sijawaacha peke yenu, mwanangu anakuja, lakini nawaachia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atatembea na nyinyi. Kama una uoga, kama una jambo la kusema, Zungumza, maana Roho wa Mungu anatembea na wewe. Roho Mtakatifu ndiyo aliyebakishwa. Hakuna mtu na ambaye alichaguliwa na Mungu. Hakuna mtu na ambaye atajiita anointed. Hakuna mtu na ambaye atasema kwamba amependwa na Mungu zaidi, kwamba Mungu atamtuma mwanadamu kukuwa representative. Mungu kama anataka kuzungumza na wewe ndugu yangu, iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe ni Dubai, iwe ni Germany, iwe ni Australia, Mungu hatamtuma mtu yeyote. Mungu atakuja na atakuletea ujumbe wako, kwa sababu ujumbe wako na Mungu ni siri yako, uhai wako ni siri yako, siri zako zote Mwenyezi Mungu anazijua. Unaweza kumdanganya pasta, unaweza kumdanganya profeti, unaweza kumdanganya mganga, lakini Mwenyezi Mungu huwezi kumdanganya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu anauliza kama uhai ni siri. Wacha nikwambie leo ndugu yangu, unaweza lala ukakosa kuamka. Watu wote watajua umekuwa mfu. Reference yako haitakuwa jina. Hautaitwa Alex, hautaitwa Hillary, hautaitwa Amina. Utasemewa ule ni mfu. Uhai ni siri. Kama hujui uhai ni siri, wewe ndugu yangu, sijui nani akakwambia kwamba ni lazima kesho uone. Ni nani amekwambia kwamba kesho ni siku yako? Ni nani anakwambia kwamba wewe unaishi kwa sababu unastahili? Hakuna na mtu ambaye anastahili. Ipo siku utalala chini, ipo siku utatoka unaenda kazini, afya zako zote ni nzuri, hauna ukimwi, hauna kansa, hauna magonjwa, lakini unagongwa na gari unakufa. Mtu wa ukimwi anakuja kukuzika, anaishi miaka ingine 70. Asifiwe Bwana. Well, don't joke around. If I decide to preach, I'm telling you, you will close all those shops. Msicheze na mimi. Mimi najua kuhubiri. Let me tell you. I have a brother called Philip. Eh? This guy, Philip alisoma Bible 4 times nikiona akiwa form 4. Unaona venye mtu anaanzanga Genesis anafika Revelation. Mimi nilikuwa nasoma hivi Bible nasikia usingizi. Alisoma mara 4. And from that guy, unajua tu brother yako mkubwa kama anafanya kitu, mtoto mdogo pia unapenda, unaona tu ni mzuri. So I followed his path. He did backslide, I took him back. Nikamwambia, no, you cannot backslide. You have to go back to God. I have seen you preach. I have seen you pray. That is what you're supposed to do. That is what you are meant to do. You are not going to backslide as I watch you. Mimi siwezi sema nimeokoka mimi. Hiyo ndakuwa nadanganya. Lakini kumjua Mungu naye namjua Mungu. Maganji. Kwa familia yenu nani anapendwa na Mungu? Kwa familia yenu? Aya. Nani anaambiwanga kwa familia yetu na watu zaidi ya 20 ati wewe unapendwa na Mungu? Nani anaambiwanga? Mimi ndio. Wacha nikuchekeshe. Unaona kwa familia yangu guys. Sijui why these people tells me all the time, walai wewe upendwa na Mungu sana. And I have come to believe that God loves me. And there are idiots out there thinking that I am the curse. I am not cursed. Let me tell you. Mungu asiponitumia mimi kuongea, mimi hata ukaniua saa hii, kuna mwenye atazaliwa kusema huu ni uongo, fuateni njia za Mungu. Hata ukamuua huyo next, mwingine atakuja na mwingine atakuja. Ndio kwa maana Yesu katika vitabu vya Injili inasemekana hivi. Yesu alisema kwamba hata binadamu wakakataa kumsifu Mungu, Mungu anaweza construct mawe zikamsifu. Ukweli uongo? Wewe watu wa Mungu, nadanganya ama nasema ukweli? There is no such conversation where Jesus told people, if people refuse to praise God, God can even instruct stones to actually praise him. Kwani nyinyi hamsomangi vitabu vya Biblia? My account was taken down, please. If you have not followed this account, just know you're following a fake account. Follow this one. This is my only account. This other account is a fake one, guys, okay? Yeah, I've kept on saying this. I don't know why guys don't understand.
This is a fake account. TikTokers, kama una follow hii account, cheki. Hapa inaisha na KE. This is not my account. This is a fake account. Ukiangalia pale anajiita @truthwatchdog_official. That is not me. My account is very simple. Mnasikia pwani? This is my account, okay? This is my account. Real Exposinga @RealExposinga. Haina kitu KE hapa. Kama uko kwa hii account, go and follow and report. This is a scammer. He's scamming people. And I don't tell people been scammed, inbox your story. I don't look for stories. You can check here. Here is my number. If you have any story, just come. I don't go by the name Real Exposinga KE. Thank you. We can go back to the topic. So guys, you see all these people yapping here. They are God worshippers. They go nini, they go that. Hii yote ni stories za jaba. Mimi nataka niwaambie hivi mbele ya Mungu. Mungu, okay. Let me bring you up to speed. I want to prove to you that everybody here is special and unique. And you have a purpose to serve, by the way, my friend. Wewe uko hapo. Unaona mimi hapa pale niko? Bro, who pays you for all this? Lena is wondering. Who pays me for all this? Do you have some money there? I put here my number, you send me something. Do you have some money so that you can pay me? We can start with you. By the way, inafaa niweke hapa namba nianze kuitisha sadaka. Niweke namba. Kama uko na kitu cha kutoa, kama Mungu amekushika roho, kama kweli unaona kwamba unaweza kusimama na kazi ya Mungu, basi ni wakati wako wa kusimama na mimi. Basi ni wakati wako wa kusimama na mimi. Hiyo site ya Chuka Prince imekwenda na $150 yangu. Nataka nikamshtaki. Hiyo hainihusu. Mkiambiwa msikii. Weka $150 ingine. Sawa. Weka $150 ingine, utakuwa umesaidia sana. Yeah, enda tag option. Bas. Wale na ambao wanataka kusimama na kazi ya Mungu, neno linasema kwamba na atakayetoa mkono wake umebarikiwa. Mkono unaotoa ndio mkono unaopokea zaidi. Huwezi kamwomba kitu Mungu kama uko na kingine mkononi, na anayetoa ndio anayebarikiwa. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako. Kuna watu na ambao wamesimama na kazi yako, kuna watu na ambao wamejinyima juu yako, kuna watu na ambao Mwenyezi Amuko ready kutoa? Oya. Sasa ndio nasikia. Kama ni Wakatoliki. Toeni sadaka, toeni sadaka, toeni sadaka kwa upendo wa Mungu, toa ulicho nacho, ulicho nacho, ulicho nacho kwa upendo wa Mungu toa, kwa upendo wa Mungu toa. Nyinyi sikizeni hapa. Nataka nikuambie kuna siri nataka nikupe. Kama unatoa tithe ubarikiwe, umelaaniwa. Niulize aje? Kama unatoa sadaka ubarikiwe, umelaaniwa. Niulize aje? Harakisha. Mnashindwa? Asante, kuna mtu ameuliza aje. Wacha nikwambie. Blessings are not transactional. Hauwezi kumpatia Mungu kitu ndio Mungu akupatie. Unaelewa hapo? Ati sasa wewe unasema kila mwezi nitakuwa natoa 10% ya kupatia kazi ya Mungu ndio Mungu aendelee kunibariki. Prayers is not transactional. God blessing you is not transactional. You cannot please God in order for God to bless you. Akili mliacha wapi? Watu wa Mungu mnanikasirisha. Watu wa Mungu mnanikasirisha. Watu wa Mungu mnanikasirisha. Ati Mungu anakaa pale, ametuma mtumishi wake. Haya mwanangu, nenda ukapokee matokeo yangu. Chukua dhabihu yako, patiana iende mlimani. Mlimani watu waende wakatoe dhabihu wapeleke mlimani. Wewe unaenda kusponsor pastor yako aende akatombe malaya kwa hiyo kanisa in the name of dhabihu inapelekwa mlimani. Hakuna mlima inapelekwangwa dhabihu.
Itabidi kila mtu atoe dhabihu ili niende mlimani nikaombe, na nikienda mlimani kuomba nitafunga siku 7 ili nikiomba Mwenyezi Mungu aweze kusikia kilio chako. Nikienda mlimani kuna mambo na ambayo nitayaona, na nikirudi baada ya siku 7 nitakuwa nimefunga sikuli, nitakuwa naomba mlimani. Kila mtu atoe dhabihu yake. Toa dhabihu yako, anaenda kukula na malaya pumbavu. Saidia maji ya kunywa tafadhali. Mungu akubariki. Unanielewa? Hakuna mlima yenye mtu anaendanga kuomba ati naenda mlimani. Kufanya nini? Naenda kukuombea. Bro, listen. Mungu anakujua wewe kuliko venye pastor wako anakujua. Mungu anakujua kuliko venye prophet anakujua. Shida yako ni gani? Ambia huyo pastor, sina hiyo sadaka, sina hiyo tithe. Lakini mimi nataka twende tuombe na wewe. Twende mlimani ukae siku 7 bila kukula nione. Hawa watu ni waongo. Tutaenda mlimani tuombe na nyinyi. Baba Yesu Kristo, nakuja mbele zako. Watoto wako Mwenyezi Mungu wanalia. Watoto wako Baba Jehova wanateseka. Baba Jehova wanateseka. Shakaraka da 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 da. Sampa ya fakata ya malaka ya. Sokoro papa baba. Sokolo kipenji. Bro, get the fuck out of my face, man. All of that is cooked. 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 Well cooked. Just for you. Umeelewa? Do not be deceived. Minister Felix anasema starting of a downfall. What downfall? Minister, what, come up. Wacha tu challenge huyu mtu usikie. Tuma request wewe Felix. What downfall? Forgotten elements. Tuma request kama unaamini una represent Mungu. Kama unaamini. Oh, nilikuwa nafikiria unajaribu kunipinga mimi. Mimi nakuambia. Guys, let me tell you. Sometimes God will use a person you don't expect to be used to send or pass a message to you. Unanielewa? Usiwahi expect ati, wacheni niwaambie. Siku na kama hapa kalikuwa kanaitwa Prophet Natasha. Prophetess Natasha. Huyo mama ni mwizi, ni conman. Sahii ako South Sudan anadanganya amefungua kanisa na huko ndio watoto wanauawa. Kwa nini? Wakiwatafutia gold wauzie Wahindi. Huyo mwenye alikuwa anaitwa Reverend Natasha alikuwa anaenda pale JKUAT na manguo wameshona, anajifanya ametoka South Africa. Tuliwahi mpata hivi live akifanya kipindi. They had to end their kipindi, entered into the vehicles and left. Hakuna airport walikuwa wametoka. We saw them like this with our own korokoros. I am telling you the truth. Listen, people of God, God does not like hypocrites. God does not like pretenders. You understand? God doesn't like that. What God likes is people who can stand for the right even when right does not favor them. God embraces people who accept reality, not nightmares and dreams. Ati yo kwa sababu unaona ukisema huyu ni mkora, huyu ni mwizi, unaona watu wanaweza nichukia. Wacha tu niseme ni mtu wa Mungu kwa sababu sitaki. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu uko pale nje, Ashley, I will block you. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu uko pale nje and you cannot call out evil as evil, you are doomed. Wewe kama huwezi ita maovu, unasema kama Joshua, heri nikuwe na wakola na wezi lakini si wenye wivu. Sasa kama hikyo ki Apostle Joshua hikyo, huyo mpumbavu mwenye anaita mwenye wivu ni mama na ambaye ako Norway anaitwa Malaika. Alimchangia pesa kutengeleza kanisa yenye anamtukania ndani. Mpumbavu, namuita mtu wa Mungu. Your voice gives me ideas. I will block you. That is the last time I'm telling you. Okay?
So nataka msikize hapo watu wa Mungu. Unaona kama kila mtu ataenda, ubaki peke yako. Bro, my mother died, right? All TikTokers refused to fundraise for me. They refused kabisa. Wakajifanya wajui hiyo story. Nilizika mamangu kwa heshima, sikumzika. Na wauliza nyinyi hapa. Did I bury my mother, yes or no? Did I give her a proper send-off? To me, I am very okay. I gave my mama a proper send-off. Without those people who want me to fit in. Unaona kitunguu saumu? Ukitoa glove moja na utengeleze chungwa vizuri, utoe yako kapisi, uweke hapo, inakaa vizuri kama kitunguu saumu. Ukienda uchukue Sandra, ama inaitwa Dhandra. Uchukue Dhandra na utoe machungwa. Uchukue upate ya Dhandra uweke hapo kwa chungwa. Mtu atafikiria hiyo chungwa yote ni chungwa. Ukichukua ndimu ushikanisha na Dhandra, mtu atafikiria ni Dhandra. Just because you fit in does not mean you belong. Unanielewa? Just because you fit in doesn't mean you belong. Stand on your own. Kaa peke yako. Wacha kila mtu akuchukie. Lakini akuchukia akijua anajichukia. Si eti anakuchukia juu ni mtu mbaya, anakuchukia kwa sababu matendo yake mwenyewe yamemsaliti, anajichukia kiwango kwamba anaanza kukuchukia. Apostle Joshua ni mwizi, conman. Senior Dave ni mwizi, conman. Na bibi yake Anita Dave. Imagine baba na mama wanaibia mpaka mtoto mgonjwa. Waliibia mtoto mgonjwa, huyo mtoto akakufa. Kumbe ni relative. Walikuja wakafanya tunafanya michango, watu tuchange tuchange tuchange, watu wakachanga. Akabaki na pesa zingine. Familia ikaendelea kuchanga huko Facebook. Wakati mtoto amekufa, ati oh you are my brother, you are my loved one. Wacha nikwambie. Unaona, wacha nikwambie sasa siri. Siri moja mimi najua na Mungu. Mimi ni mwenye dhambi. Bro, mimi niko na dhambi mbaya sana. Mimi ni mwenye dhambi mbaya. Mbaya, nakwambia ukweli. Lakini kitu moja najua. Siwezi pretend na God. Siwezi jifanya mzuri mbele ya watu ili nifurahishe watu, lakini Mungu wangu anajua kiukweli mimi namdhihaki. Siwezi. So it is better a human being to hate me but not God. Ndio maana mimi sishtuki after watu wamenitukana, wamenikejeli, wameniambia nini, bado naendelea tu kusema ukweli. Okay? Bado naendelea tu kusema nini? Bado naendelea kusema ukweli. Mnaniget? Na nitaendelea tu kusema hiyo ukweli. Hiyo ukweli ndio nitaendelea kusema. Hakuna kitu mtadu. Mkitaka mnichukie, mkitaka msinifollow. Kama saa hii we are now tuning. Tunatoka kwa mapasta tunaenda kwa forex traders. Saa hii nimekuwa kwa live ya sijui kama bado ako macho. Wacha niangalie Chuka Kenyan Prince. CPK Chuka Kenyan Prince. Nimeenda kwa hiyo live yake. Ame end live. Alikuwa kwa live anaambia watu waingie wa trade. Ingieni mu trade, ingieni mu trade. Ingieni mu trade, ingieni mu trade. Sasa hawa watu wanaambiwa trade wanaomba capital. Wote ni beggars. Let me tell you something. I have said once and again, I will repeat this. Please, Forex is not for the poor people. Forex is not even for the students. Forex is not for the upcoming. But now, how do I put this? These people don't do Forex. KP, huyu Chuka KP hafanyi Forex, anafanya binary options. And I have a very good explanation about that binary options, how it works and how real Forex works. Mnaniget? And I am willing to even go further and even explain, nitazielezaje, explain some terminologies ndio uelewe namaanisha nini nikisema binary options na namaanisha nini nikisema real forex.
Ushaienda kwa bank, niko sure ushaienda kwa bank. Niko sure unatumia M-Pesa ku withdraw pesa. Sawa? Uki withdraw, tuseme ukiweka 100 bob kwa M-Pesa. Can you withdraw the same 100 bob? Umeweka 100 bob kwa simu yako. Ama mtu amekuwekea so. Ukienda ku withdraw, uta withdraw 100 bob? No. Hauwezi withdraw 100 bob. You will have to withdraw less. Kwa nini less? Kwa sababu Safaricom itakukata, halafu ule agent pia utakatwa yake, si ndio? Hiyo pesa kidogo unakatwa kwa forex inaitwa spread. Nataka mnielewe hapa. Sawa? Kwa bank, hata kwa bank. Tuseme kuna mtu amekutumia dola. Sawa? Wewe Njeri unasema kunyonga, hebu lete kuma yako hapa tuione venye nakaa before tuambie unanyonga inbox. Na venye umekonda tu mguu. Hebu tuletee ukuma tuione hapa. Panda juu. Utuonyeshe ukuma venye nakaa before nyonge. Wewe. Panda juu na uto tukuma twako tuone venye tunakaa. Kunyonga inbox. Tunataka tuone product before tununue. Shenzi. Listen here. This is it. Tuendelee na forex. Ndio mjue kama uko kwa binary options unaibiwa. Na hawa watu wanalipwa pesa zenye wewe unapoteza. Nitakuelezea, relax. Any binary option mentor, they get paid because you have lost your money. No, don't talk. Wait, I finish. Any person calling themselves mentor, dollar printer, be guided, be guided, be guided. Wote, watu wote wa binary options wanaitwa mentor. Una trade na wao. They get paid because you are losing your money. I will explain, don't... Shh. Sio referral. Winfa, tulia kiasi. Referral tutaongelea. Let us talk about kwanza spread. Spread ni nini? This is now real forex. Unaona ndio utrade, kuna kitu inaitwa broker. Broker ni mtu anakushikanisha na market so that you can carry out a trade. Kuna vitu zina affect dollar. Politics zina affect dollar. Sijui weather ina affect dollar. Dollar kuna time itapanda, kuna time itashuka. Inapanda kumaanisha nini? Unaweza pata sahi dola ni 129 bob. Dola moja hivi hapa Kenya ni 129 bob. Hiyo dola kunaweza kuwa na vitu zifanyike hapa Kenya, economy yetu ikuwe mzuri, upate dola ilikuwa 129 bob ni 100 bob. Ikikuwa 100 bob from kutoka 29, 129, tunasema dola imeanguka. Tunaelewana students? Nataka uelewe hii kitu basic, basic kabisa, ndio ujue unaibiwa wapi. Students, are we together? Are we together up to there? And if you find that I'm making sense, you follow. But now you have to participate. This is your life, guys. It is not my life. So you have to participate. Huh? It is your life. It is not mine. Sitaki kujiongelesha. Angalieni hawa. Nawapiga mahedi. Ipo siku hebu nitumie tao tano hapo. Now, sikia hapa. So, wewe pesa yako unaenda unasema nataka kununua dola. Ukienda kwa bank utapata dola unauziwa 128 bob. Sawa? Shika hii. Shika hii. Dola uko nayo moja. Unasema ni aje, wacha niende Equity niuze hii dola nipatiwe pesa ya Kenya nitumie. Juu siwezi tumia tu dola direct hivyo. Ukienda huko wanakuambia dola tunanunua na 128 bob. Sawa? Okay. Unawapatia dola wanakupatia 128 bob. Unawaambia ama nime change mind, nirudishieni dola yangu. Cash, tuma cash. Nirudishieni dola yangu. Watakwambia dola tunauza 130. Uko lakini si mmenunua 128 bob kutoka kwangu. Lakini sisi tunaiuza 130. Hatuwezi nunua mbuzi 5,000. Sawa? Tukuje tuuze mbuzi 5,000. Now, out of the 128 bob yenye hao wananunua nayo, kama dola hao watauza 130, unaona hiyo 2 bob ya juu is what we call spread in forex. You understand now? So in forex, whenever you deposit your money, unapataga huyo broker anakwambia spreads tunachukua nini? Maybe tunachukua 50 cents for every dollar you deposit. 50 cents in terms of USDC. Sawa? 50 cent.
Kuna wengine utapata wanachukua maybe 30 cents, 40 cents, 50 hivyo. Unaona? So uto tu pesa tudogo tudogo ndio hao wanakula. Sawa sawa? Yes, wanakula, hiyo inaitwa spread. Lakini kwa deriv options, hizi ma options, ma binary options, hakuna spread. Hakuna spread kabisa. What happens ni wewe broker una trade against broker. Anything. Anything unasikia binary options, whether it is deriv, whether it's what, una trade against a broker. Broker ndio una trade against yeye. Unlike forex, whether you make money or you lose money, a broker does not benefit from your losses or from your gains. Hapo kuna tofauti. Unaelewa? Unanielewa? Binary options ni kama SportPesa. Wakati unaenda kuwekelea pesa pale kwa ile ndege yao ya Aviator, most of the time ndege inaenda na pesa yako, inaenda na pesa yako, inaenda na pesa yako. Lakini pia I guarantee ati juu pesa yako imeenda, mwenye ako next hapo alingoja ati ifike 10 ndio atoe. Hapana, kuna mwenye ametoa at 2. So hii pesa yako yenye imeenda ndio wanatoa, wanapatia ule mtu mwingine. Wao hakuna hasara wanaenda because you are trading against the platform. Na saa zingine kama umekuwa Aviator, you have seen Aviator watawadanganya tu pesa kidogo, alafu utaona zinafuatana, inaenda zero. Hata mtu mwenye alikuwa amesema atatoa ikiwa na 2, haiwezi toa, inaenda zero zero. Umeona? So that is what we call binary options. Binary option, una trade against a broker. That is not trading. That is what? Andikeni chini. That is what? Eh? Kwani mnalala class? That is pure gambling. It is not trading. When you are trading against a broker, not against the markets, then wewe unaibiwa. What do we say by against the markets? Unaona traders, utasikia kuna mtu anakuambia na buy gold ama nangojea gold ianze kusell niuze. Una get like real assets, ni asset. Ni kama uko na kitu unataka, tuseme hii ni gari inatengeleza. Hii gari sababu ni vintage, nikiweka kama chromes, nifanye nini, itaongeza value, nitaiuza. Na ngoja ni hii ni shamba. Nimenunua shamba tuseme thao 10. Mwaka inapita hii shamba inakuwa thao ngapi? Thao 15. Mwaka ingine inapita inakuwa thao 20. So nitauza hii shamba at a profit. The same applies to gold na dollar na euro na yuan. So hiyo pesa tukiona dola iko sahi 130, kuna mtu ata hold, ana hope hii dola maybe itakuwa 135 ama 140. Anangoja ifika 140 ndio afanye nini? Ndio a release dola yake auze apate profit za hapa Kenya. Unaelewa? In terms of shillings. Najaribu kuelezea. But kwa deriv options unangoja hapo, unangojea luck. Ulisema itakuwa over under. Eh? Hey, imeenda. Over nilikuwa acha nitafute pesa tena. Tena you come because you are trading against a broker. So nikikwambia kina Chuka KP, kina Dollar Printer, how are they getting paid? Number one, wewe utakuja kuadvertise biashara yenye haulipwi? Eh? Siku hizi ni odd na even. Utakuja kuadvertise biashara yenye haulipwi? No, nataka tu kuwe serious. Uko na influence, uko na numbers, and then you advertise business on daily basis for free. No, you can't. That is why huyo anajiita sijui trader binary hawezi lala kama hajakuja live. Chuka KP hawezi lala kama hajakuja live. Dollar Printer hawezi lala kama hajakuja live. Onyango Tate hawezi lala kama hajakuja live. Stay guided, stay guided. Mtu ako na Nissan Juke, Nissan Juke anani advice. Hawezi ni advice kama una pesa. Poverty. Hawezi lala. Kwa nini? You are the funder of that lifestyle. You. The reason as to why I'll come here and advertise certain business, it's because this business is paying me.
So this is how it works. Trader anaambiwaga na broker, wewe leta watu wa trade kwa platform yangu, nitakulipa mara mbili. Sawa. Kitu ya kwanza nakulipa commission. For every client you bring, utapata commission ya pesa zenye ana deposit. Sawa? Yes, bora tu amekuja ana trade Deriv, unapata deposit. Akideposit 20,000, we jua tu 2000 yako automatic. Utaangalia tu kwa account yako pesa inaingia. That is commission number one. Number two, uko na chance ya kutengeleza hata third party hapa. Waambie wakuje under you, wa trade kwa platform yako. Wakitrade kwa platform yako dollarprinter.com, kenyanprince.com, sijui what.com, hiyo Deriv allows. Hao watu ukitrade under them, it's called third party. Hiyo third party wanakula 3% of every deposit ya pesa. Umeelewa? So hiyo ni pesa mara ngapi? Mara ya pili. Mara nyingine hawa watu utapata the same same influencers are your what? Are your agents. Unaona kama Deriv huwezi deposit pesa direct into account na ukaanza kutrade. Unatumia agent, agent ndio anakudepositia pesa kwa account yako. Again, hao agents wanalipwa. Ndio maana utapata saa zingine wana manipulate rate za pesa. We unajua tu pesa maybe ulikuwa ukitaka withdraw, ulikuwa unataka withdraw 150,000, unapata inakuja 123,000. Ukiuliza swali, shida ni mbaya, shida ni gani, anakuambia rates. Because now these brokers, these agents have the power to manipulate the amounts they can send you back. Kutuma ni rahisi, inaingia haraka. Kutoa inakwanga kizungumkuti. They are also making money on that. Now, ndio ili broker afurahishe watu, wewe unaambia unafanya binary options. Kitu ya kwanza ni kufanya nini? Kitu ya kwanza ni kupelekwa Tatu City, uonekane unaishi pali pazuri. Lazima uonekane unaishi pali pazuri. Lazima uonekane uko na gari ya trader. Unaelewa? But with binary options, it's not trading, it's gambling. Wacha nikwambie. Binary options ni gambling ile mbaya kabisa. Kama tuseme for example forex, nataka nikuonyeshe sasa. Kama unaona ule gambler mwenye anaenda kwa football, anasema leo Chelsea inacheza na Manchester. Put that as a trader, sawa? Let me use this. This is real games going on. Chelsea versus Arsenal. You are a football fanatic, sawa? You have been watching how Chelsea has been performing. You have been watching how Arsenal has been performing. Shikilia hapo. Tuko sawa mpaka hapo? Are we okay mpaka there? Nataka uelewe tu, yani basic kabisa. The moment you understand basic, that is when you will know how these boys have been stealing from you or lying to you for you to be our na AIM Global in the same class. Okay? So this is a football fanatic, but also a gambler. This football fanatic knows that Chelsea has been performing well over Arsenal. So this fan will go ahead and say Arsenal will lose this game. So what do they say? Home win. Sasa tuseme Chelsea go home. Home win. So Chelsea will win. Okay? But this is all based on probability. You are not guaranteed that actually Chelsea is going to beat Arsenal. It might beat Chelsea or it might draw as well. Is it true? So it is a game of probability with no assurance. But you have done real analysis. You have gone back, you have checked the history of Arsenal, you have checked the history of Chelsea, you have checked other factors, the weather or transfers, season transfers of players and stuff like that. You have analyzed everything in real life. That is what we call a trader. Do you understand? Trader ndio hiyo tumemweka hapo. Tuweke hapa trader. Then comes kifagio ya choo. Kifagio ya choo inaenda kwa kitu inaitwa aviator. Inangojea ndege ya aviator istop at 4. Hiyo ndio inangojea kifagio ya choo. So wewe uko hapa umeanalyze real games na kuna kifagio ya choo imefanya nini? Ina guess guess pale aviator itaenda hivi. Now, huyu Ni mtu wa binary options na huyu ni trader. A trader sits down, goes and check what is happening in the markets. There is war in Ukraine and Russia. What does that have on the dollar? What does that have on the euro? Euro imepanda ama imeshuka? Analyzing real events, what is affecting the markets. That is a trader. Huyu wa Aviator, this is binary options. Sijui kama nimeelezea vizuri. Is somebody getting something? Eh? Is someone getting something out of this? Are you getting it? So, tofautisha kabisa. Anytime somebody calls themselves a trader, muulize, what are you trading? Are you trading currencies? Are you trading gold? What are you doing? Kwa sababu a trader and a gambler, they are two different people. A trader is working on probability. A gambler is praying and actually investing in luck and emotions. So tofautisha the two people. Once somebody stands up and tells you, hey, my name is Anthony. I am a trader. I'm a full-time trader. I've been trading with FX Pesa for the last 5 years. And it has been an amazing journey, of course, a lot of challenges, but we're still pushing because this is something I really, it's my passion, it's part of me. So, yeah, I've been trading for some time right now. Now, what are you doing? Oh, kingine kanakuja hapo, I'm a trader. I've been trading for now 1 year. And I'm a very profitable trader. I trade using bots. Now I am using Martingale. Martingale. Mpa, piga kofi. Huyo. Hello. Is everybody listening to me? No. Eh? So you mean Forex can pay in good analysis with the skills? Forex can pay, yes. I'm not refusing. But there are factors to consider, my friend. Forex is not that just because you have skills and you have good analysis means you're going to make money. No, there is something we call lot size. There is something we call leverage. There is something we call position. So position size, leverage, and lot size is again what determines the amount of money you're going to make in Forex. But again, as a Forex trader, experienced trader, remember this is a game of probability. Probability does not mean that since you have good skills, you have experience, you are guaranteed anything. No, it is a game of probability. Dola itashuka, dola itapanda. Umeelewa? So huwezi sema that I have 10 years experience, so I am guaranteed that this is how I am going to make profits in these specific markets. No. Not really. You understand? Not really. So for you to be a profitable trader, all you need to understand is how long can I stay in the markets? Unlike what binary options ujue in 1 minute, bro, washafagiliwa. In 15 seconds, washafagiliwa. 15 seconds, mtu wa binary options hana pesa, imeenda. And then it is very funny. Unaona kama sasa, for example, let me give you an example ndio ujue binary options ni wizi. Ukiwa kwa, tuseme unafanya forex, like real forex, not binary options. Unaweza sema niko na 1000 USD. Tuseme tu niko na 1000 bob, Kenyan shilling, sawa? Hii 1000 bob unaweza seti that ukilose 20 bob out of their 1000 bob, automatically you're not continuing to trade. So you can control your losses. You understand? You can manage your losses properly. That will help you get a chance to also recover your money because you have proper risk management. You have kakitu kanaitwa stop loss.
Unaweza simamisha ako kakitu. Kasifanye nini? Pesa yako isiende. Imeenda 20 bob, sawa. Ngojea kidogo. Niko na 980, nitafanya mahesabu zangu. Are you getting that part? Unlike binary options, ukiweka 1,000 Kenyan shillings, the profit you're going to make is 800 if you make it. So how is that profitable? Si ati sasa udhanie uta make 1800. No, the profit you're going to make is 800. So already somebody has your 200. Right? So in order for you to make a lot of money, you'll have to do what? You will have to take a huge, huge leverage. And that means huge what? Huge risk. That is why nimekuambia mtu yoyote anafanya binary options, huyo ni gondi. Ndio kwa maana kila siku, let me tell you, why is it that forex traders are not looking for you? Why is it that you don't know any legit forex trader? You're asking me, nimecheki kuna watu pia wanakuja nako ka argument. Sijui kama mmeona kwa comment section wa Kenya, especially on YouTube. Why don't you bring us legit forex traders? Who told you legit forex traders, they want to be known? Who told you they are looking for fame? Who told you they want to be on social media in the first place? To do what exactly? How does that affect their markets? How does it affect their analysis? For you to tell me, bring us the legit ones, sababu wewe unakuwaga tu negative kwa kila mtu. I am not negative. I am just telling you. There is no forex trader that is looking for fame. They are looking for money. Sijui kama unanipata? Forex traders are not looking to be on media. What they are doing, they are in business of making money, losing money. Whatever they lose is their business. Whatever they make is their business. If you find someone is advertising business so much, either you are the product and you think you are the client. Eish, hawa watu wanaelewa hii kizungu ama ni mingi? Hii Prophet Owuor hawezi elewa. Ah, si Prophet Owuor. Mwenyezi elewa ni Ezekiel. Ezekiel kizungu ni ngumu. Owuor anaelewa kizungu. Yeye na mwenzake Apostle Joshua hawezi shika hii. Wacha nirudie kwa Kiswahili. Ukiona mtu anakwambia yeye anatengeleza pesa na angependa utengeleze pesa, ujue adui ya pesa ni mtu kudiscuss venye mtapata pesa na yeye. Hiyo pesa haitapatikana unless pesa inapatikana kutoka kwako. So anyone doing binary options, what they are not telling you is, do you know you are trading against a broker? Ndio maana nimeleta huyu broker, nyinyi muinvest pesa zenyu, na mimi nitakuwa hapa nikisema pia mimi na trade na nyinyi. But reality ni nyinyi mstick hapa. Kwa nini? Mstick kwa platform, because that is what I want. Mstick tu hapa kwa platform. While forex trader can make people poor and at times can, what, not forex trader, while forex trading can make people rich, some, and can make people poor, on the other side, binary options, it only makes people to be addicts to it. They are always stuck there. Well, imagine in the next 60 seconds, you don't know the fate of your 10,000. 60 seconds. And you cannot stop it. Once kwa binary options, umesema tumeanza. Hauwezi stop katikati kama forex trader ati hizi market kuna venye zinanipeleka zinipeleke vizuri, let me stop. Hauwezi. Wewe ni ungoje iroll, kama uta make profit sawa, kama uta make profit shauri yako. Traders, am I lying? Hakuna mtu wa binary option aseme kama anadanganya hapa. You understand? So what kind of trading is that? Where are you? Aya, huyu anasema anadanganya. Pandeni juu, wacha niwapandisha waongee. Wamekasirika. We zero sijui H2O ama ni H whatever. Panda juu. Halo?
Yes.
Nimedanganya nini?
Nikuulize?
Nimedanganya nini? Wacha kuniuliza kwanza.
Nakuuliza kwanza. Unajua kama bot ziko na stop loss?
Ndo kanuke mkundu na huko. Mtu anakuja kuniongelesha bot.
Aba Yesu, katika jina la Yesu nakuletea washamba. Yesu, nakuletea watu wanapenda kuibiwa. Nakuletea ng'ombe na ambazo hazingezaliwa na wazazi, zingezaliwa na punda. Yesu, zikamue kabisa. Mtu wako hapa anatuambia bots. Yaani mtu wako hapa anatuambia bots. Okay, Kenyans, to assume I am lying. Nataka ufanye hivi, usiende ChatGPT explanation, enda Google. Nataka uandike hii swali hivi. Kama mtoto mdogo, you understand nothing totally. Does are, tuseme tu hivyo, are trading bots profitable? Swali ya ujinga hivi. Okay? Enda usearch. Mimi hata nataka wewe ujisomea hapo. And I want you to also ask yourself a question. If these bots are making these people profitable, why do they want you to be profitable also? Why are they selling these bots? Kama kuna msichana hapa nimeona sister, ni sister ya bibi anaitwa anaitwa Masi. Anauzia watu AI trading bot. Sasa wewe unafikiria mtu wa Deriv atakaa pale, una trade against this broker, unatumia AI mpaka anakusaidia utengeleze bots kwa site yake, utengeleze bot, utengeleze pesa. We ni akili gani mko nayo? Yaani hebu nikuulize, wacha niulize na swali cheap. Guys, mimi najua risasi ndio inaweza niua. Na nataka uunderstand hivyo. Najua risasi ndio inaweza niua. Na wewe hujui risasi inaweza niua. Nitakuletea risasi unishoot. Nikuulize tu. Nitakuletea risasi unishoot. What if you trade hata bado sijui watu waelewi. Kuna mtu ameuliza hapa swali, anaitwa nani? Where is the question? Paris Media Production. How will I put these guys? Kwani kizungu ni ngumu ama Kiswahili ni ngumu pia? This is how binary option earns makes money. Paris, sawa? Binary options, this is how it works. Sawa? You are trading against the broker, Deriv. Huyo Deriv ndio una trade against. Ukimake losses, Deriv ndio ina make pesa. Ukitengeleza to do, ule fala amepoteza pesa hiyo side ingine, hiyo pesa yake tu ndio utapewa as aka profit. Unanielewa mpaka hapo? Nataka tuelewane. Ndio uelewe bots ni ujinga. They don't make anyone profitable. They will tell you how they are making profits, but they will never open their accounts. Unanielewa wewe Paris? Ako wapi hiyo Paris? Umeuliza swali na umenyamaza hapo. Good. So, lakini trader, a broker, tuseme FX Pesa, tuseme HFM, haifaidiki ukipoteza pesa, haifaidiki ukimake pesa. Ndio nimesema kuna kitu inaitwa spread. And I gave you an example of a bank. Nikakwambia ukienda kwa bank sahi, uko na $1, uambie unataka Kenyan shillings. Watakwambia hii dola tutakupatia 128 bob. Sawa, wewe utauza dola yako moja 128 bob. Lakini ukitaka hiyo dola back, bank itakwambia tunauza 130. So still bank inajua dola ni 130 bob. Lakini watakwambia nini? Sisi tunanunua na 128. So wamemake shilingi 2 juu ya hiyo dola yako. Wakikuzia tena hiyo dola back, watakuzia 130. Tena watamake shilingi ingine 2 kwa hiyo. That is what we call spread. So brokers are supposed to get money from actually spreads and commission mostly.
And most of the trusted brokers, they usually have spreads and commission. Utapata real traders, they trade on platforms whereby the broker takes commission because it's more straightforward, it's more, yani haina wizi wizi, uongo uongo, fiche fiche. Lakini kwa spreads mtu anaweza akakucheza mbaya. Una get? So where you are trading that the platform or the broker benefits from your losses, that is not trading, that is gambling. Eh? Nitaeleza aje? Tunaelewana kweli? Naona kuna kamwalimu hapo kamekasirika. Mnakaona comment section? Kuna kamwalimu kamekasirika hapo. Nani? Collins, follow this account. There is no any other account, only this one, okay? Kajamaa kamekasirika hapo, mnakaona kanajiita H2O. Kamejam, kamejaza mavi kwa kichwa, kamejam, kananitusi wapi? Naona tu mnakajibu hapo comment section, kamechangamuka, najua kamesweat vidole. Utalala njaa. Nataka tuelewane. Bro, unaenda kwa bank. Unaenda kununua gari. Si lazima uende kwa bank, banki kufanya investigation na stuff fulani, wewe umalizane na bank. Bank ikikununulia hiyo gari, wewe na ule mtu mwenye anauza hiyo gari hampatani, mnamalizana na bank. Bank itakuitisha ka pesa kidogo juu ya hiyo gari umenunua. Seller alikuwa anauza gari tuseme milioni 2. Sawa? Wewe ukasikia vizuri utanunua gari milioni 2. Lakini hauna milioni 2. So ukaenda kwa bank, ukaambia bank ni aje, niko na 1 million. Lakini kuna mtu anauza gari milioni 2, nataka mnifund. Ukipatia bank hizo 2 million, hiyo 1 million, waongeze milioni yao, wanaweza enda wabargain na ule mtu. Wamwambie a hii gari hata mwenye alikuwa anataka kununua ni mimi ametuma. Amesema ako na 1.8. Wewe kama unataka kuniuzia hii gari, ni uniuzie na 1.8. Alafu mwenye gari ako desperate anasema wacha niuze. Anauzia bank, bank inampatia 1.8. Remember bank inakudai pesa ngapi? Inakudai mita moja na ka interest. But already kwa hii pesa yako bado wamekula already 200. That is called spread. So whether you buy this car, unanielewa? Whether you buy this car or you don't buy, as long as unaenda kwa bank, unataka usaidike, utalipia. The same, broker anafaa kukusaidia kukuconnect kwa market. Na hii kukusaidia kukuconnect kwa market, atakuitisha ka commission na atachukua ka spread kake. Umeelewa? Lakini when you are in a place where you are losing money to a broker and a broker becomes profitable because you've lost your money, that is no longer trading. That is gambling. Eh? Okay, wacha niseme na ni nyingine. Unaona, FX pesa does not determine the price of the dollar. It doesn't affect them. As long as you are trading on their platform, they will make money. Okay, si pesa mingi kaa yenye wewe utamake kama trader, but hiyo kidogo kidogo mkiwa wengi itakuwa ni do mingi. A broker venye tu nasikia ni broker, it's an intermediary. Yeye anakuconnect na markets, wewe una trade. Simple. But when it comes to binary options, trader ndio trader against you. Huyo broker unaekelea pesa yako itaenda kwa Deriv. Deriv ndio wanapata hiyo pesa ukiwa unafanya binary options. Tag option, hao ndio wanapata pesa yako. Una deposit kwa account yao. Whether you lose or you make, most of the time lazima ushaisikia the house always wins. If you hear the term the house always wins, most of the time it is casinos, it's gambling. And that is exactly what watu wa binary options wanafanya.
Tumeelewana? So tofautisha forex kabisa na binary options. A forex trader, okay. Mbona hakuna hedge funds zenye zina invest kwa binary options? We niambie. Hapa kuna do mingi. Mbona hedge funds do not invest in such? Because they look for long-term investment. They don't look for 60-second thing. Ati bot zitakusaidia, bot ziko na stop loss. Let me tell you, there is no bot that can make any of you profitable. H, H, 0 H2O. Nataka nikupandisha hapa uniambie hedge farms tano zenye unajua. Zenye zina support nini? Usipo na kublock. Acha panda hapa juu. Haya, mention.
Cheki, cheki.
Mention.
Before tuongee, before tuongee,
Shuka chini. Ako wapi? Enda ukuje na account ingine. Matakataka wewe. Before tuongee nini? Nimekuambia panda hapa juu utuambie. Hata wewe Lowanito utamfuata. Mimi unajua mimi ni kichwa ngumu bana. Mumedanganya watu for long. Sometime ukiwa mwizi, iba enough, toka enda. Mumedanganya watu for long. Guys, nimekwambia mtu yoyote ako binary options asikwambie ni trader. They are not traders. Onyango Tate asikuguide. Stay guided where? Yeye ana benefit juu Deriv ana benefit. Ujue hivyo. Minus you trading, Onyango Tate is just another dropout chokora. Usipo trade, usipoenda kwa Deriv, huyo mnaita dollar printer ni another gasia kutoka Ukambani. Hakuna kitu wako nayo. Wewe ndio una fund maisha yao. Period. Ish. Winfa, do you have a platform? Go give him time there. You have a platform, you have 2,000 people. Go start your life, invite him there. Anatoa YouTube. Collins, hiyo ng'ombe inatoa videos YouTube. Exactly. Now, Palm Dragon, now you are getting now the point. They are working for someone. They are being paid. Ndio Onyango Tate akuja aseme prr, prr, he's being paid. Anataka kufanya wewe youth, eh? Ujione maskini ya ujiwezi manzejo. I have to stay guided. I have to start trading to make money. Hiyo ndio anataka kwa arouse. You want to work with emotions. Umejam, mimi sitakuwa nikiitwa maskini hapa. It is time I start making money. Yeah? Unani address na uko na Tecno. You do not know even iPhone that sahi kuna 17, we are waiting for 18. You are just a pauper. So uko pale unasema stay guided, stay guided. Stay guided what? A gambler telling you to stay guided. These people, minus emotions, let me tell you, minus emotions, ask them, how do you make money? And how does the Deriv broker make money? If you do, the simple answer they cannot tell you. Your losses is profits to Deriv. When you lose money, they make money. Simple. Haina another definition, haina another explanation. I don't know what you want to say, what you... Now, wacha nikuulize. For example, nataka, I want you to be very honest. I want you to be very honest in this. Sawa. Wakenya na mnijibu hapa. You know me, in my life, you must participate. I want you to answer me this. Right now, right now, wherever you are right now, you realize whatever happens, you just come to realization beneath you, just a foot below, there is gold. How many of you are going to go out and tell people, come, there is gold here, let us mine this gold? How many of you are going to say that? Nataka don't try to twist. Unajua vizuri sana hapa gold iko na pesa.
Na underneath your foot kuna gold. The first thing you're going to do, unaenda kuchimba wewe mwenyewe. Hata kama hujui price yake, niko sure utachimba your gold. Is that true? Thank you. So, how come they are selling these boats? Boats that can make them profits. Okay, let me give you a different example. They have boats, yes. Boats can make them money, yes. On the river, yes, a lot of money. And you know the river is seconds. Okay, good. So it means in 1 hour, if my boat is working, I can comfortably make almost 10 million, right? How many people am I going to sell this boat to? Mimi. Imagine I have a boat that is making me this money. Am I going to look for customers to sell these boats, bargaining prices, or am I going to use this boat to print dollars? I will print money. Bro, niko na bot ina work. Mimi nijue niko na bot ina work. That means I don't even need to know forex. Si ni kweli? I don't need to go do analysis. Why is it called a bot? It's a bot because it will do analysis for me. It will set trades for me. For me, it's just to say, okay, this is the amount I have. Start working. Let us print dollars. I will print dollars in silence. I will not be coming here looking for people. Oh, sahi martingale ina work. Martingale is working both on CG option and binary option, is working on tag option and also better trade. Mimi nikwambie, kwani na kichaa? Mbona nisiambie watu wetu? Mbona nisipee watu wetu hizo bot watengeleze pesa na kuja nikuuzie bot wewe? Na kuuzia bot juu nimerealize with bot bado the house wins. Without the bot bado the house wins. On that party the house wins. Without the third party house bado the house wins. So as a result mimi nitakuwa hoka. Oh, sasa ni aje, karibia karibia customer, karibia karibia customer, najua uko na njaa, najua uko na njaa, karibia karibia customer, kama unataka mayai, kama unataka mayai boilo, mayai karanga, kuja karibu karibu Deriv. Deriv ni hoteli ambayo inakusaidia sana, chakula chako haitakaa, mayai mbili itakuja haraka. Karibia karibia customer, karibia karibia customer. Those are the kinds of akina Dollar Printer, akina Onyango Tate, hizo ghasia zote, they are working on a commission. They are not traders. And for a fact, any trader will tell you, any person doing binary options, they don't consider them as traders fraternity. They are not traders. Na utawahi pata traders wamekaa pamoja na watu wa Deriv. Ukipata kuna ka trader kamekaa pamoja na mtu wa binary options, hawa ni wakora. Wewe mzee, nakutafuta nikuue kuma wewe. Panda juu niambie venye unanitafuta nikupee namba yangu. Panda juu. Yaani hata nguvu ya kupanda hapa huna, lakini unanitafuta uniue. Nataka nikupee namba. Aya, unataka kuniua na style gani? Kuja na kamera. Oya.
Halo mzee.
Unaniita mzingi na wewe ndio unataka kuniua, si wewe ndio unafaa kuwa mzingi?
Nawambia mzee vipi?
Buda, enda uze tu njugu, achana na mimi. Shuka hapo chini. Endelea tu kuuza njugu, sawa? Hiyo biashara ni mzuri. Mambo ya kuingiza sauti kwa matako na comment section una shout. Acha ujinga, sawa? Wewe. Ujue river yale jajaa, samaki ziko na njaa. Anyway, one thing I want you to understand. Anyone selling a boat tells you this is a thief. Why would you sell me something that is making you profits? And I gave you an example of a farmer. Mkulima akona anauza maziwa. Alafu hii maziwa anauza, maybe tuseme ako na ng'ombe mbili zinampatia 120 liters a day. Atauza ng'ombe ama atauza maziwa? Si utauza maziwa? It is basic knowledge. So why are you insisting Why are you insisting so much on telling me kuja nikuuzie ng'ombe pia wewe ukamue maziwa? Unless unafunga you are stopping, maybe unaenda kuventure into another business, umeachana na ukulima, si ndio? But there is no way you will have a working boat and you are busy selling it online. And let me tell you, mtu mwenye anakuuzia bot, nikwambie sasa, this is the language uta understand. Na usinichukie. Unaona mtu mwenye anakwambia anakuuzia bot, whether atakwambia I have AI, AI what? AI trading tool, niko na AI bot, whatever that is. Wewe ukisikiza ng'ombe kama hiyo na ubuy bot, ni the same na mtu anakwambia niko na Aviator predictor. Who has one? Tumuone. Nafi, nauliza tu swali. Wewe uko na bot ina work, inakupatia do. Bro, shida yako ni nini? Mbona unataka kuniuzia mimi? Si wewe utrade na hiyo bot yako. Make profit. Print money. Acha kusumbua wasee. The only reason they are coming to you is because your money is what is feeding them. Tumeelewana? Tumeelewana? Kafuri FX ulisema ni scammer na saa hii aliwacha hiyo maneno akaenda chini ya maji. Eh? Ah, okay. Let us make it even easy. Bro, watu wengi hapa niko sure mnaniwatch, wengine tunatafuta kazi, wengine probably tunaomba Mungu atusaidie tushikilie to hold onto our jobs tusipoteze hizo kazi. Wewe umejua kuna pali wanataka mfanyakazi. Sawa? Na wewe unaweza fanya hiyo kazi. Utakuja uambie watu, watu kujeni kesho twende tubahatishe. Kuna shule fulani natafuta mwalimu wa mathematics, hata mimi ni mwalimu naenda huko kesho. Kujeni twende walimu wa mathematics. Utakuja kuambia walimu wa mathematics kujeni twende? Si utaenda polepole chini ya maji, ujipresent pale, uprove beyond any doubt they cannot even get a better teacher than you. Yes, there are teachers out there, but you are the best teacher. Si ni kweli? So if your bot is working, why are you selling your bot? Why? You're selling your bot simply because it is not making you any money. So as a result, you've thought, ah, si kuna watu wanatafuta bots, wacha niwauzie bots. Sasa wewe una become hawker. Na bots zenye mnauziwa ni free pale Telegram. All of them ni free. So mbona upewe kitu free yenye itakufanya tajiri? In short, don't ever expect any person to be filthy rich if they are truly trading binary options. Anyone trading binary options, I am challenging Dollar Printer. I am challenging Onyango Tate. If they can come live and show us how they are trading and making these huge profits, and we take, because uko na GLE, it means we can trace your profits back to last year. Tuchukue the last 7 month history. Mtacheka hapa, mutakufa, mutafaint, mutajichukia. Mutajichukia for trusting these people. I'm telling you the truth. Unaona Aviator, unaweza make saa hii, unaweza make tuseme uko na 10,000, unaweza make 100,000, sawa? Unashinda ukionyesha watu. Kwa nini? Kwa sababu ilienda mpaka runs 10 ukatoa. Guys, you see yesterday I was able to make 100,000 and this and that and that and that. Okay. Kesho hadi umefuliza na ukakopa juu ya hiyo. Fagiliwa mbaya sana. So the idea that wase wana make dough, wanakuja kukupigia kelele kuja umake dough. Usidanganywe. Usidanganywe my dear. Unaona hawa influencers. By the way, the biggest enemy ya Gen Z Si hata Gen Z mwenyewe, ni influencers. Unaona influencers? Hawa watu ni watu hawana utu. Bro, wewe bora uko na 200 yako inaweza toka kwa mfuko yako iende kwa mfuko yake. They don't care kama kwenyu wewe ni maskini, they don't care kama utakufa the next minute. Bora tu wewe utoe hiyo 200. That is all they want. These influencers are very bad people, I'm telling you. And that is why you will see me nasimama kwa barabara na fan wangu ama hata adui wangu, mtu anipendi, ananiwatch lakini anipendi, nitasimama nimgotee tuongee 1 2 3. But you will never see me ati yo sijui kuna gala what, sijui kuna au, you will never see me in those things. Mimi I stand on my own hivyo tu. And they always don't want me around because I'll just tell you the truth. Unajua sura yangu inakaa tu mbaya kama Matiang'i. Nitakwambia tu kweli. Bro, acha kudanganya watu. Hapa hii ni wizi unafanya. And they don't like it that way. Unaniambia uko na shule ya forex, uko na license eh? Wewe ulijifunza wapi forex? YouTube. Kuna mtu anaitwa Pam Dragon anauliza. Sola, that is a very good question. Why deposit money to unregulated company? Kama tag option ni wizi ati KE. We don't have any trading platform in Kenya. Hao ni wezi wanakuibia directly. Mimi nakwambia. Una fund pesa ya wewe ndio unatoa pesa ya siasa come next year. Lakini Joski, kuna mwingine anauliza, what about Kenyan Prince? Hiyo forex yake ni fake ama ni real? Wewe leo ndio unajua Kenyan Prince. Mfuate utakuwa tajiri. CEO Gatimu is just a scammer and earns a lot of commission from Deriv, okay? CEO Gatimu is a scammer and he earns a lot of money from Deriv in terms of commissions. Yes. He's a scammer. I have exposed him before. I don't know why you guys don't watch my YouTube. Do you watch my YouTube? We have exposed all these people, all of them, one by one with their own cases. Umeelewa? So mtu asikudanganya hapa ni trader. Hata Flozin ni mwizi, CEO Gatimu mwizi, CEO Freddy, wote ni wezi. Wote. Sawa. I mean ana trade lakini he's trading more of gambling. Unajua a trader without a stop loss, without risk management, if you cannot manage the risk of losing the money you have, then you're not trading, you're gambling. And most of the time you'll find these guys are telling you, most of the traders. Unajua, I mean mimi nishawahi host, if you remember guys, nyinyi wenye tumekuwa na nyinyi. He said the same thing alisema pale kwa Ogobina. He doesn't hold back. Then that is gambling. And I don't think you will be gambling with your money. Upoteze 300,000 uko sawa. Upoteze ingine 300,000 unless you are managing accounts za watu. You can only be comfortable losing money in demo accounts. And I told you anyone that is managing account, that is as well as a demo account. Huyu ni mtu mwenye ametumwa, amepatiwa 5, tuseme 500 ama $5,000 za mtu. Mwingine akamtumia $5,000. Anaenda tu anaekelea anasema nitabuy. Nikimake profits si tutakula 50-50% ya profit. Sawa. Nikikosa kumake profit si mimi nime lose. That is kind of more kind of gambling rather than trading. But they are on the trading side. So that is why I usually cling on this. If you are a trader, you're making your money. Why do you want me to know you're making money? Unataka kuniambia watu wanauza viatu wa make do? Watu wanauza magari wa make pesa? Hata huyo Pizzo FX ni mwizi. Enda uangalie kesi yake. Eh? Watu wanauza magari niambieni hawa make pesa. Watu wako mjengo hawa make do, si wana make do? Then why is it that hata mahoteli, tunaenda mbali. M-Pesa. M-Pesa makes sijui saini 80 million a day. 80 million a day. Why are they not shouting to us that, oh, fungueni pia nyinyi Airtel yenyu ama nini mtengeleza pesa? Pesa iongei, pesa itaki kelele. Ndio kwa bank hautawaisikia muziki.
Umeelewa? Hata kwa airport utasikia flight number 9, 9, 9, 9, 9, 9. Bank, hautasikia muziki. Wewe unaambiwa hapa kila siku kuja ukuwe tajiri. Guy, anyway, thank you so much guys. I need to go and finish with my app. By the way, for those who do not know, Work Abroad Hub, after waliangusha, I've been working my kidogo niseme my ash off, and we are up. Of course, many things are not working. Waliniharibia hii kitu. Hawa wanaitwa ma agents. Waliniharibia hii site vibaya sana sana sana. But the good thing, I protected your data and itakuwa inapanda juu again. Sawa? So sawa. Itakuwa inapanda juu again. So Work Abroad Hub, TikTokers, we will be talking about it much more very soon. So sawa. So there is a lot that needs to be done, including signing in. Bado iko na shida, msiende kusign in. So there is a lot that needs to be done on Work Abroad, but at least I have brought it back on site. Iko on air. Ukienda usearch Google, Work Abroad Hub, utapata tuko wapi? Ni hawa sisi. So that is so beautiful. Not this .com, .tech. So we are coming back very soon. They thought I am that kind of a guy who gives up the first time. Mimi ukinipiga hata mara 10, kama tu niko na kashwariti kadogo naweza kakugonga, aki narudi. Okay? Chuka KP alisema we ni umbo ya kuangalia number plate. Jamaa amekonda. Jina yako ni ngumu. Kegimu Group. Usiworry, I'm used to that. We unajua huwezi tu expose mtu uwizi wake alafu ufikirie atakwambia asante. Unaelewa? Huwezi expose mtu alafu akwambia tu ati hey, it's okay. No, lazima jam, lazima akutusi. So I expect that to happen to me. So guys, thank you so much. I really appreciate for you listening to me and my nonsense. But just know that binary options is gambling. And when you lose money, they make money. Sasa. Winfa, drop shipping. Take my number. 0704 454609. Ama you are the same person mwenye uliniambia nikutengelezee the same same thing alafu ukashindwa kulipa. Because I have it here. I can even ukalipa hiyo pesa mimi nakupatia direct, hata si ya kutengeleza. Already I have 1 year but ng'ombe haijawahi lipa. Niko tunaangalianaga hapa. If you want an app, by the way, reach out guys. As little as 50,000, I can start making your app and you will have your business up and running, okay? Yes. Maze, Maribel, nimesikia tu stories za ufala kuhusu Maribel. I don't know really what happened, but she has been my friend for a very long time. Okay? So, udema alikuwa na shida ya kiakili kidogo. So what I used to do is chini ya maji. Unajua mimi sipendi kutangaza vitu kama hizo. Chini ya maji na msupport. Oh, sina thao mbili, sina nini, nahitaji dawa, stuff kama hizo. She even made a book, eh? And I was promoting the book, telling to people that she's selling these books, guys, if you can pay, please pay her directly and stuff like that. So alikuwa come studio, we do a video on the same. Saa kidogo kidogo nasikia ati oh, amejimada, amekuwa akijaribu kujiua. Ni kitu yenye mimi nimeisha tu pressure, lakini sipendi kuchukua spot. Amelinda ku block. Okay? Sipendi kuchukua hiyo spot ya ati oh, wewe ndio ulikuwa best yake sana. Just like to be me. So muwe na usiku mwema wa Kenya, mwache kudanganywa na watu ambao wanajua nyinyi ndio source of their income. God bless you. Okay? Mungu awasaidie sana YouTubers, asanteni kwa kunisikiza. Sawa, tuko pamoja, nawapenda sana.